Na wasalimu wote wasikilizaji katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, jina pekee linalopita majina yote. Nafikiri wote hamjambo, wazima wa afya, na kama kuna wanaoumwa wanasumbuliwa, basi Yesu yupo kwa ajili yao usiku wa leo aweze kuwaponya na kuwaweka huru. Karibuni sana wasikilizaji kwa ajili ya usikilizaji, lakini nipende kusema kwamba katika jioni na usiku wa leo tutakuwa na message katika kitabu kile cha Ezekieli sura yake ya 37. Tutaanzia pale mstari wa kwanza mpaka pale tutakapoishia, na kichwa changu cha ujumbe kinasema, je, mifupa mikavu inaweza kuishi? Msomaji, naomba tuende haraka kama upo tayari, lakini kama vipi, naweza kuanza mwenyewe, unaweza kuanza. Basi Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limekuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Naomba mtu apokee hapo mstari wa 6.
Na nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema haya na kuyatimiza, asema Bwana.
Haleluya. Asante sana msomaji, Mungu akubariki, umesoma vizuri. Basi wasikilizaji wangu, ni maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika kitabu hicho cha Ezekieli. Pengine mtu mwingine anajiuliza, ndio kusema Bishop Mwakabenga yuko mjengoni. Niseme tu kwamba niko mjengoni, niko live ama niko mubashara. Basi fatana nami katika ujumbe wa pekee, ujumbe ambao unaweza kufanyia maajabu na ukabadilisha historia ya maisha yako kuanzia dakika hii. Basi ni kitabu hicho cha Ezekieli sura ya 37 na mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Huyu ni nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli alikuwa ni nabii mkubwa sana ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu, lakini siku moja Mungu akamchukua Ezekieli katika ulimwengu wa roho. Baada ya kumchukua katika ulimwengu wa roho, akampeleka katika bonde moja la ajabu na akamweka katikati ya lile bonde. Baada ya Ezekieli kufika mahali pale, Biblia inasema Mungu akamuuliza Ezekieli. Mungu anamwambia Ezekieli, unaona nini mahali hapo nilipokupeleka? Ezekieli anamwambia Mungu, tazama, ninaona mifupa Alafu hii mifupa ni mikavu sana. Mungu anamwambia Ezekieli, unaona nini? Anasema ninaona mifupa, alafu hii mifupa ni mikavu sana. Mungu akamuuliza nabii Ezekieli kwamba je, mifupa hiyo mikavu inaweza kuishi? Ezekieli anaulizwa na Mungu, je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia Mungu, wewe wajua kama inaweza kuishi. Ndipo Mungu akamwambia Ezekieli, tafadhali Ezekieli, hebu pita karibu na mifupa hiyo mikavu, alafu iambie mifupa habari ya neno langu. Mungu anamwambia Ezekieli, itabilie mifupa mikavu, uiambie mifupa mikavu kwamba enyi mifupa mikavu, sikia neno la Bwana mpate kuishi. Basi nabii Ezekieli anasema, ndipo nikaanza kutabiri kama nilivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ezekieli alianza kuitabilia mifupa mikavu habari ya neno la Mungu kama alivyoamliwa na Mungu. Maana Mungu alimwamuru Ezekieli atoe unabii kwa habari ya mifupa mikavu. Basi Biblia inatuambia Ezekieli akaanza kutoa unabii kama Mungu alivyomwamuru. Ezekieli akaanza kuiambia mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Mungu mpate kuishi. Ezekieli akaendelea kufuliza akisema na mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, sikia neno la Bwana mpate kuishi. Akaendelea kusema na mifupa mikavu. Biblia takatifu inatuambia baada ya kuitabilia ile mifupa mikavu, maandiko yanatuambia pakatokea mshindo mkuu na tetemeko la nchi. Na kisha Ezekieli alipoendelea kutabiri, mifupa ile mikavu ilianza kusogeleana mfupa na mfupa mwenzake. Yaani mifupa kwa mifupa ilianza kusogeleana. Ezekieli akaendelea kutoa unabii kwa habari ya mifupa mikavu kuishi, maana Mungu alimwambia itabilie mifupa habari ya neno langu. Basi Ezekieli akaendelea kutabiri akiwa anaendelea kusema na mifupa mikavu, basi kukatokea tetemeko la nchi na kishindo kikubwa. Alafu baada ya hapo mfupa na mfupa mwenzake vikaanza kusogeleana. Tukumbuke kwamba palikuwa mifupa mingi mikavu, na ile mifupa Ezekieli hakujua ni mifupa ya mnyama ama mifupa ya binadamu, lakini Mungu akamwambia, je, mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Yeye hakuona kitu kingine kwenye lile bonde isipokuwa mifupa mikavu. Na Mungu akaongea na mtumishi wake nabii Ezekieli, anamuuliza mtumishi wake kwa habari ya mifupa mikavu kuweza kuishi. Ezekieli anamwambia Mungu, wewe unajua. Hivyo Mungu akampa kazi Ezekieli ya kusema na mifupa mikavu. Ezekieli alianza kufata maelekezo kama Mungu alivyomwambia. Biblia takatifu inasema Mungu akamwamuru atoe unabii juu ya mifupa mikavu. Hivyo kwa kuwa ameamuliwa na Mungu atoe unabii juu ya mifupa mikavu, Ezekieli akatoa unabii juu ya mifupa mikavu akisema, enyi mifupa mikavu, sikia neno la Mungu mpate kuishi. Baada ya kutabiri sana, basi tetemeko la nchi likatokea na mshindo mkuu ukatokea.
Baadaye mfupa na mfupa vikaanza kusogeleana, mfupa na mfupa mwenzake vikaanza kusogeleana. Naomba msikilizaji uendelee kufatana nami katika ujumbe huu. Kwanza, kichwa cha ujumbe kinasema, je, mifupa mikavu inaweza kuishi? Mungu akamuuliza mtumishi wake, Mungu akamuuliza nabii wake, wewe ndio nabii wangu, je, mifupa mikavu inaweza kuishi? Nabii akamjibu Mungu, wewe kwa kuwa ni Mungu unajua kama mifupa mikavu inaweza kuishi. Kwa kuwa Ezekieli alijibu jibu zuri ambalo lilibariki moyo wa Mungu. Mungu kamwambia, ebu sema na mifupa, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Nasema neno la Bwana, neno la Mungu, sio neno la binadamu. Mungu anamwambia iambie mifupa kwa habari la neno langu. Basi Ezekieli alipotabiri, ile mifupa ilianza kusogeleana, mfupa na mfupa mwenzake. Baadaye ile mifupa kumbe ilikuwa inatafuta mahali ambapo ilikuwa imekatika, mahali ambapo ilikuwa imeachia, basi ikarudi ikajointi. Baadaye Ezekieli akawa naona ile mifupa kama miguu fulani ya watu, lakini ni mifupa. Alianza kuona kama ni mikono, akaanza kuona kama ni mbavu za watu, akaanza kuona kama mafuvu ya watu, lakini ni watu ambao ni mifupa mitupu, haina mwili, haina nyama, haina mishipa, haina ngozi. Mungu anamwambia Ezekieli, mimi nina uwezo wa kuleta nyama juu ya mifupa mikavu. Nitaleta nyama ifunike hiyo mifupa, tena nitaleta na mishipa, kisha nitaleta na ngozi. Biblia Takatifu inasema baadaye Mungu akaleta nyama ikafunika ile mifupa. Ezekieli akaanza kuona kama watu wamelala, lakini ni maiti zimelala. Mungu akamwambia Ezekieli, uambie upepo, yani iambie pumzi ije haraka iwaingie hawa waliolala. Ezekieli akatabiri, upepo njoo. Alipouamuru upepo uje, upepo akauambia ingia kwenye mili ya watu waliolala. Upepo ukaingia, yani pumzi ikaingia kwenye ile mili ya watu waliolala. Basi Biblia Takatifu inatuambia pakasimama jeshi kubwa la watu, likasimama jeshi kubwa la binadamu. Biblia Takatifu inasema Mungu akamwambia Ezekieli, hawa ni watu wangu ambao walikuwa wamekwisha kupoteza matumaini. Wanasema hatuna matumaini. Ni watu ambao walikuwa wanangojea tu kufa, wamejikatia tamaa, hawana tena maisha. Biblia Takatifu inasema likasimama jeshi kubwa. Mungu akaanza kumwelezea Ezekieli, hawa ni watu wangu, walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa kuwa umetoa unabii wa neno langu, ndiyo maana wameweza kusimama tena. Mungu anamwambia Ezekieli, tazama, nitawatoa wanangu kwenye makaburi ya babu zao, nitawapandisha juu. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa nini Mungu anasema nitawatoa kwenye makaburi ya baba zao? Kuna watu ambao wamezikwa kabla ya wakati, wanatembea chini ya jua, lakini walishakufa na wamekufa kabla ya wakati wao. Liko tumaini tunaposikiliza neno la Mungu. Biblia Takatifu inasema, enyi mifupa mikavu, sikia neno la Mungu mpate kuishi. Lakini wakati Ezekieli alipokuwa anaona mara kwanza, aliona mifupa mikavu. Baada ya kutabiri sana habari ya neno la Mungu, akaona jeshi la watu, wanadamu wanasimama, wanaume na wanawake, wasomi na wasiosoma, akawaona Ezekieli. Tukumbuke ya kwamba hapo mwanzo ilikuwa ni mifupa mikavu. Maana yake nini ujumbe huu? Kuna watu chini ya jua walishajikatia tamaa.
Wengine wana magonjwa, wamekataliwa mahospitali, vidonge vimeshindwa kuwasaidia, sindano zimeshindwa kuwasaidia, maprofesa na madaktari bingwa wameshindwa kuwasaidia.
Mm.
Wengine wanatoka hospitalini wanarudishwa nyumbani, hakuna majibu yao hospitalini, hakuna majibu yao kwa madaktari.
Mm.
Wengine wameenda India, lakini zimerudi maiti. Nataka msikilizaji unisikilize kwa umakini. Biblia takatifu ambalo ni neno la Mungu, Biblia ina majibu ya maswali yako.
Hallelujah.
Inawezekana upo mahali unaumwa, inawezekana umemaliza hospitali, inawezekana umezunguka kwa waganga wa kila namna, lakini hujapata nafuu. Nasema jioni ya leo, sikiliza neno la Mungu upate kuishi. Si wakati wa kufa kabla ya wakati wako.
Mm.
Mungu amelituma neno ili kuwaponya watu wake. Tatizo lako, umeacha kusikiliza neno la Mungu, unasikiliza maneno ya watu. Ninaomba sasa, hebu toa nafasi uweze kusikiliza neno la Mungu. Biblia takatifu inasema, sikia maneno ya Mungu, yani lisikie neno la Mungu upate kuishi. Umewasikiliza watu wengi, hebu pata nafasi sasa, mwambie na jirani yako yule anayesumbuliwa, mwambie na ndugu yako yule ambaye unaona ameteswa, ana magonjwa ya muda mrefu, ana mateso ya muda mrefu, amezunguka hospitali za kila namna, ametafuta madaktari wa kila namna, lakini bado hajapata nafuu. Nimekuja na ujumbe jioni ya leo, ujumbe wa Mungu, ujumbe wa kukuweka huru. Nimebeba ujumbe ambao utaleta tiba kwenye maisha yako. Mungu amenituma kwako jioni ya leo nipate kusema na wewe. Sikia neno la Mungu upate kuishi.
Hallelujah.
Sizungumzi habari ya maneno ya wanadamu.
Mm.
Nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana ambaye ni Mungu aliyekuumba, kwa kuwa Mungu ndiye aliyekuumba. Anaijua shida yako, anajua magonjwa yako, anaijua tabu yako. Yule Mungu aliyekuumba anajua hata siku ugonjwa ulipoingia kwenye mwili wako, lakini daktari hajui hata siku ugonjwa unaingia kwenye mwili wako.
Mm.
Yuko Mungu ambaye anajua hata siku ulipopatikana na hilo tatizo, kwa kuwa Mungu anajua, na anajua pia kwamba kuna namna magonjwa hayo yataondoka, lakini hakuna njia nyingine ya magonjwa yako kuondoka.
Hallelujah.
Mungu amenituma niseme na wewe, sikia neno la Mungu upate kuishi.
Mm.
Acha kusikia maneno ya watu, acha kusikia mawazo ya watu, hebu sikia neno la Mungu upate kuishi.
Hallelujah. Mm.
Biblia takatifu ni jibu. Maandiko yanasema sikia neno la Mungu upate kuishi.
Mm.
Mimi siku zote nawaambia wanadamu wenzangu, Mungu ni fundi.
Mm. Mm.
Mungu kama aliweza kukuumba, hawezi kushindwa kukuponya.
Amen.
Unajua tuna mafundi chini ya jua, wanatengenezaga magari, wanatengenezaga ndege, wanatengenezaga vitu vya aina mbalimbali, vifaa vya aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Wakitengeneza gari huwa wanatengeneza na spare.
Mm.
Baada ya gari kuharibika, mtu anaanza kutafuta spare, na akitafuta spare anazipata, anafunga gari linaanza kutembea.
Mm.
Nasema Mungu ni fundi. Kama Mungu aliweza kukuumba, anaifahamu na afya yako vizuri, ameihesabu na mifupa yako.
Amen. Mm.
Kuna mambo ambayo wanadamu wanafeli, lakini yeye aliyekuumba hawezi kufeli, kwa kuwa anajua moyo wako, figo zako anazijua, mapafu yako yamekaeje anajua.
Amen.
Kama wanadamu wanaweza kutengeneza pikipiki, wanaweza kutengeneza ndege, lakini hawakusahau kutengeneza spea. Nasema jioni leo, Mungu ana spea za afya yako, ana spea za mwili wako, ana spea za hizo figo zako zinazofeli, kwa kuwa Mungu ndiye aliyekuumba.
Amen. Hallelujah.
Kama wazungu Wanatutengenezea magari, wanatuwekea na spare. Mungu ni zaidi, yeye ni fundi kuliko wanadamu.
Mm.
Aliweza kutuumba, hawezi kushindwa kutuponya na magonjwa. Kama alifaulu kutuumba, hawezi kushindwa kutuponya na matatizo yanayotukabili. Sikiliza neno la Bwana upate kuishi. Nasema siku zote na wanadamu kwamba dunia tunayoikaa ni bonde la mauti. Watu wanatembea lakini walishachoka. Wengi wanafanya shughuli zao lakini walishachoka. Hivi ninavyohubiri jioni ya leo, kuna mahali wengine wanawaza, kwa nini nililetwa duniani? Kwa nini nilizaliwa?
Mm.
Ni kwa sababu kuna mambo yamewasibu.
Mm.
Lakini nasema jioni leo, usihangaike wakati Yesu Kristo yupo. Yesu wa Nazareti yupo. Hahitaji rushwa yako, hahitaji kitu kidogo, anataka usikie neno lake upate kuishi.
Hallelujah.
Vinginevyo utazunguka waganga na waganga wa kienyeji, lakini bado utateseka. Utauza vitu mbalimbali, wala huwezi kupata nafuu. Na mtangaza Yesu jioni ya leo, ambaye anaachilia neema ya uponyaji bure.
Mm.
Hahitaji kitu kidogo, kwa kuwa yeye ameona mateso yako. Nina Yesu wa huruma ambaye Isaya alimtabiri kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hallelujah.
Haulizi hela yako ndipo akuponye, yeye anataka kukuponya tu.
Mm.
Na mkumbuka hata siku moja alipokuwa hapa duniani alitembelea mitaa fulani, akamkuta mtu mmoja amepinda, huyu amepoza tangia mtoto mdogo.
Mm.
Lakini Biblia takatifu inasema Yesu alipokutana na mtu wa namna ile, mtu aliyepoza, Yesu hakumuuliza una bei gani nikuponye, hakumuuliza una shilingi ngapi nikusaidie.
Mm.
Bwana Yesu akamuuliza yule mgonjwa, wataka kuwa mzima? Yesu anamwambia mgonjwa, wataka kuwa mzima? Kwa nini ameuliza maneno haya? Yesu ndio ana kiwanda cha uzima wa binadamu.
Amen.
Yesu anatembea na uzima wa binadamu.
Amen.
Nasema Yesu wa Nazareti ambaye Biblia inasema ndani yake ndimo kulikuwa uzima wetu, na ule uzima ilikuwa nuru ya wanadamu.
Mm. Mm.
Hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hallelujah.
Yesu Kristo yupo kwa ajili ya mwanadamu yule anayemhitaji, na Yesu Kristo hayuko likizo, yuko kazini.
Mm.
Ndiye aliyenituma jioni ya leo niweze kusema na mwanadamu. Sikia neno la Mungu upate kuishi.
Amen.
Kuumwa sio mwisho wa maisha yako. Inawezekana umeumwa sana, inawezekana umesumbuliwa sana, lakini nasema jioni ya leo bila kumung'unya maneno, Yesu Kristo ni jawabu la tatizo lako, ni jawabu la shida yako, ni jawabu la magonjwa yako. Mwingine unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi shida yangu sio ugonjwa, shida yangu ni uchumi.
Mm.
Inawezekana uchumi umekufa. Yesu Kristo ana uwezo pia wa kufufua uchumi wako. Kama anaweza kuponya mifupa mikavu ikapata kuishi, Yesu anaweza kuponya pia biashara yako, anaweza pia kafufua uchumi wako uliokufa.
Amen.
Na mwamini Yesu Kristo anashughulika na mambo yote, hashughuliki tu na wagonjwa, anashughulika na kila tatizo linalokusibu.
Amen. Mm.
Yesu ni jawabu la shida zako. Kila mtu na tatizo lake. Mwingine umekwama kwenye biashara yako, mwingine umekwama kwenye masomo yako, mwingine umekwama kwenye shughuli zako za kila siku. Yesu Kristo anaweza hayo yote. Yeye ni ufufuo, anafufua afya za watu, anaponya afya za watu, anabadilisha maisha ya watu. Na muamini. Mwingine anasema pengine Yesu anashughulika na magonjwa tu.
Mm.
Namkumbuka Bwana Yesu akiwa hapa duniani. Siku moja Petro na wanafunzi wenzake wakamwambia Bwana Yesu, hivi ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu akawaambia, vya Kaisari mpe Kaisari na vya Mungu mpe Mungu.
Mm.
Akasema, kwani kulikoni? Kina Petro akamwambia Bwana Yesu, tunasimangwa mitaani, maana tunashinda na wewe, hatujaenda kuvua samaki, hatuna shekeli mfukoni, wanatunyanyasa kwa sababu hatuna pesa mfukoni. Bwana Yesu alifanya Muujiza huu haukuwa muujiza wa mgonjwa, ulikuwa muujiza wa kupata dhahabu kwenye kinywa cha samaki.
Mm. Mm.
Nasema Yesu anaweza kubadilisha mambo.
Hallelujah.
Yesu anaweza kafufua hata uchumi wako uliokufa. Yesu hashughuliki tu na wagonjwa, mambo yote anaweza. Basi maandiko matakatifu yanatuambia, Bwana Yesu akamwambia Petro, vya Kaisari mtampa Kaisari na vya Mungu mtampa Mungu. Hivyo Petro, rudi baharini kule, nenda na ndoana, alafu ukifika baharini utamkuta samaki mmoja anazuka baharini. Huyo samaki mmoja huyo chukua, alafu ndani yake, ndani ya kinywa cha samaki utakuta shekeli, yani utaikuta dhahabu. Huyu ni Yesu mtenda maajabu, anashughulika na mambo ya mwilini, anashughulika na mambo ya rohoni.
Amen. Hallelujah.
Namwaminia Bwana Yesu.
Mm.
Angekuwa anashughulika tu na mambo ya rohoni, mambo ya mwilini angetuacha. Basi sisi tungetia huruma, tusingepata hata hela ya kuja kuhubiria hapa mjengoni. Kwani uliwahi kuniona na kuomba pesa?
Mm.
Kuna siku labda nimekuomba pesa ya kuendeshea mahubiri yangu? Sijakuomba pesa yoyote, kwa sababu kuna wengine ni wagonjwa, hata hela hauna, alafu nikuombe pesa ya mahubiri.
Mm.
Mungu mwenyewe anatupatia pesa, anatusaidia, tunahubiri injili kwa gharama zetu, tunafanya kazi na Bwana anatubarikia. Basi sikiliza injili hii. Biblia Takatifu inasema Petro alipokwenda kule baharini, akafika baharini akamkuta samaki kama Bwana Yesu alivyosema, kama alivyosema.
Mm.
Ukifuata maelekezo lazima utoboe, ukifuata maelekezo lazima ufanikiwe.
Amen.
Tatizo watu hawataki kufuata maelekezo ya Bwana Yesu, lakini wakielekezwa na waganga kienyeji ndio wanafuata. Nasema badilisha kidogo, hebu waache waganga kienyeji, hebu wategee kisogo waganga kienyeji, hebu watoroke waganga kienyeji, hebu wapungie mkono waganga kienyeji, hebu mkaribishe Yesu katika maisha yako, uone yale mambo atakayokufanyia. Bwana Yesu ana uwezo mkubwa wa kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Amebadilisha historia ya maisha yangu.
Mm.
Sikuwa hivi, nilikuwa mtu wa shida, nilikuwa mtu wa kutangatanga, nilikuwa mtu wa kuhangaika kama wengine wanavyohangaika, lakini siku nilipomfahamu Yesu alibadilisha historia ya maisha yangu. Basi Petro alipokwenda kule ziwani, alimkuta samaki anazuka kama Yesu alivyosema. Kwa hiyo anaogelea, yuko pale kwenye bahari anazuka namna hii, alafu Petro akaenda akamkamata. Alivyomkamata yule samaki, kufunua kinywa cha samaki akakuta bonge la dhahabu, bonge la dhahabu, bonge la dhahabu. Akachukua ile dhahabu akarudi nayo kwa Bwana Yesu, akamwambia Bwana Yesu, yale ulionielekeza yametokea, nimekuja na dhahabu kubwa.
Mm.
Basi ile dhahabu akapata, wakaenda kuichenji, wakapata fedha, fedha zingine wakalipa kodi ya maendeleo, na zingine wakatoa kanisani, na zingine wakaendelea kuzitumia kwenye maisha yako. Huyu ni Yesu ambaye namtangaza jioni ya leo, Yesu wa miujiza, Yesu wa maajabu, Yesu wa huruma, Yesu ajuaye sikitiko, ambaye nimesema ni jawabu la shida yako.
Hallelujah. Hallelujah. Mm.
Lakini tunaendelea na ujumbe unaosema, je, mifupa mikavu inaweza kuishi?
Mm. Mm.
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tumesoma maandiko matakatifu, ile iliyokuwa mifupa mikavu ikanyenyuka kwa neno la Mungu, na wakasimama binadamu wazima kabisa. Na Yesu anasema hawa watu nao waona ndio waliokuwa wanaonekana mifupa mikavu, walikuwa hawana matumaini tena, mambo yao yote yamekwama, kila kitu kimekauka. Wako watu wengi chini ya jua, mambo yamekwama, mambo yameshindikana. Wengine walishajikatia tamaa kabisa juu ya afya zao. Usikate tamaa, Yesu Kristo wa Nazareti yupo kwa ajili yako.
Amen.
Hata wewe ambaye umeumwa, umeteswa, umekonda, wewe mwingine ulikuwa mnene, unene wote ulishaisha, unawaza usiku na mchana, hivi mwili wangu wa zamani unaweza kurudi? Sikiliza, Mungu ana uwezo wa kukuletea nyama mpya kwenye mwili wako huo huo.
Hallelujah.
Mungu ana uwezo wa kuleta viungo vipya kwenye mwili wako.
Mm.
Mungu anazo nguvu na mamlaka ya kuleta kiungo ambacho kimechoka kwenye mwili wako.
Mm.
Unayenisikiliza, nisikilize kwa makini. Kuna watu viungo vya mili yao vimechoka. Mwingine anasema sikuwa hivi zamani, nilikuwa na nguvu, sasa hivi umeishiwa nguvu kabisa. Ukilala ukiamka asubuhi hauna nguvu kama zamani. Nasema Kristo wa Nazareti, yeye ni Bwana wa marejesho, Uwezo wa kukurejeshea nguvu zako za zamani.
Mm.
Kuna watu wengine wanalia na wanaume nao wengine wanalia, wengine utasikia nguvu za kiume zimeisha, hapati jibu.
Eh.
Umekunywa dawa umechoka, umekunywa dawa za Kichina umechoka, umekunywa dawa za kila namna, na zingine wanasema ujana, nazo umekunywa umechoka, maana kuna dawa za kila namna, majina ya kila namna ya dawa, lakini hujapata nafuu.
Mm. Mm.
Sikiliza neno la Bwana upate kuishi. Sikiliza neno la Mungu ili afya yako ya zamani ipate kurejea. Sikiliza neno la Bwana, nguvu zako za kiume zilizopotea zipate kurejea tena kwa upya. Sikiliza neno la Bwana, udhaifu ulionao upate kukuondoka. Mtu mwingine ulikuwa unafanya shughuli zako vizuri za maendeleo, lakini sasa hivi umechoka, nguvu hamna, umejikatia tamaa.
Mm.
Mungu ninayemtangaza mahali hapa ni Mungu wa marejesho. Yuko tayari kukurejeshea nguvu zako za zamani.
Haleluya.
Afya yako ya zamani itarudi tena. Liamini neno la Bwana, litakufanya kuishi tena, litakufanya upokee afya tena. Hakuna kitakachoshindikana mbele za neno la Bwana. Ewe mwanadamu, Tanzania mwenzangu, mtu wa Malawi, Zambia na mahali pengine popote unaponisikiliza, sikia neno la Bwana upate kuishi. Hebu sikiliza neno la Mungu upate kuishi. Punguza kuwasikiliza wanadamu, punguza kuwasikiliza hao rafiki zako. Jaribu usikilize neno la Bwana upate kuishi. Usitake kusikiliza ushauri wa kila mtu. Utachoka, utaburuzwa, utachoka, utahangaika, mwisho utatamani kufa. Huu sio wakati wa kufa kabla wakati wako, wakati Mungu amenituma kwa ajili yako.
Amen.
Sikiliza neno la Bwana upate kuishi. Hili ni neno la Bwana. Hili sio neno la Bishop Mwakabenga ninayehubiri mahali hapa. Hili ni neno la Bwana. Mimi nimetumwa kwako kama nabii tu, nimetumwa na Mungu kwako kama mnenaji, wala sijasimama hapa ni kuombe pesa, kwa kuwa Mungu ameniamuru niseme na wewe, na ndiyo maana nasema na wewe.
Mm.
Sikiliza neno la Bwana upate kuishi. Mungu wa mbinguni abariki maneno haya.
Amen,